Okay, my name is James Mulamba. I would like to address the nation just before we show up on the streets tomorrow, June 25th, for the memorial of our departed brothers, the heroes we lost in parliament, and those that we've lost in the hands of this government since 2022 to today. I would also want to move the country to remember the Kenyans we've lost since 1963, because this country has been founded on blood. We got our independence through blood, and successive presidencies have enabled the same villainous atrocity of extrajudicial killings, detention without torture, I mean detention without trial, and abductions. Kenyatta did it. Moi followed in his steps. Kibaki followed in the steps of Nyayo. Uhuru Kenyatta followed in the steps of Kibaki. William Ruto has followed in the steps of Uhuru Kenyatta. We need to change this cycle of extrajudicial killings. We need to put an end to this. Because imagine, after Albert Ojwang's unfortunate incidents, 20 other comrades have lost their lives in police custody, specifically in police cells. To what end? We are asking today. We are asking the president. We are asking Murkomen, the CS Interior. And we are asking the CS Defense. To what end are we going to perpetuate the cycle of state-sanctioned killings to the critics of bad governance and to the sober Kenyans who dare go against the tide, those that dare have an opinion and a stand in regards to bad leadership? Can you change this, Mr. President? And I need to make a passionate appeal to the youths of Rift Valley. My brothers, you have seen that the Gen Zs and the millennials, the youths who had been misused by Sakaja, Mosiria, Swale, and Gaucho, have repented for their sins, and they have decided that they will not be used again by politicians for cheap coins. So then I'm asking my youth from the Rift Valley, how cheap are you? How reckless are you? How heartless are you? That you will be used, and how idle are you, by the way, that you will be used by William Kamket and the other state honchos to meet violence and harass innocent protesters tomorrow. Jameni, hiyo 500 mnapewa na 1000 ndio mkuje mpige watu wanaandamana Nairobi. Ndio pesa itaweza wasaidia kwa hii maisha? Mtaikula mara ngapi? Mtaikula siku ngapi? Jameni, tubadilike vijana. Mwache kukubali kutumiwa na wazee. Mwache kukubali kutumiwa na wanasiasa. Wewe usitolewe Rift Valley ukuje Nairobi ambayo hata uielewi. Hao vijana hata hawaelewi Nairobi. Hawajui Harambee Avenue iko side gani, hawajui Moi Avenue iko wapi, hawajui Tom Mboya iko wapi. Mtawekwa katikati na protesters na mtapigwa vibaya sana. Si mliona watu walichomwa last Tuesday? Nyinyi hata hamuna pikipiki, mnakuja mbebwe na nani? Watu wa bodaboda wa Nairobi wamesema hawatabeba mtu yoyote, amekuja kupiga peaceful protesters. Nyinyi hamuoni kama mnawekwa in a death trap? Kesho wewe ukikufa, umetolewa Rift Valley ukuje kupiga watu Nairobi. Watu wako nyumbani wataomboleza wakisema ulikuwa unafanya biashara gani Nairobi. Nyinyi goons ambao pia hapa Nairobi mmepangwa kutumiwa kesho, msikubali kutumiwa na wanasiasa. Utapiga kijana mwenzako, alafu kesho unarudi nyumbani na huyo kijana ni jirani yako. Mkipatana, unadhani atakusamea? Youths, Tusikubali kutumika na wanasiasa kwa sababu haitatusaidia na tutagawanyishwa katikati. And that is not the Kenya we want. Na nikimalizia kabisa, tukiwapea holiday, nyinyi watu mko na biashara Nairobi, Mombasa, Nakuru, Kisumu, mko na tabia moja. Tukisema kesho ni siku ya kuandamana na hakuna mtu anakuja kufanya biashara kesho town, na hakuna mtu anakuja kazi kesho, nyinyi mnaenda kwa nyumba kuwatch TV na kulala. Jameni, tuliwapea holiday, mtokee mkumbuke vijana ambao tumepoteza, na mtokee mwambie rais, hii nchi inaenda kwa njia mbaya na tunahitaji kuibadilisha. Hatukuwapea holiday ya kwenda kulala kwa nyumba. Wewe kama mzazi utajihisi vipi watoto wako wametokea kupigania nchi ilhali wewe uko kwa blanketi unazunguka kwa duvet? Mimi nikikumbuka hata siku za hapo kale, nyoka ikiingia kwa nyumba, mtu wa kwanza kuchukua rungu, kuchukua panga, kuchukua fimbo, kutorosha nyoka anakuaga mzazi. Nyinyi wazazi mnatukosea sana. Ati mnasema hawa Gen Zs hawana responsibilities, ati hawa Gen Zs hawana familia, hata wakikufa hakuna mtoto wanaacha. Sisi tuko na mafamilia na responsibilities kama nyinyi. Mtokee tupiganie nchi, sio kutuachia tupiganie nchi alafu tukishapigana nyinyi mnakuja kusema ati hawa vijana walisaidia nchi. Bana, msilale kesho, msiende kuangalia TV kesho. Wacha tukuje tuonee TV hapa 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 Nairobi. Na mtokee Mombasa, mtokee Kisumu, mtokee kaunti zote za Kenya. Lazima tuambie hii serikali enough is enough. Hakuna mtu yoyote Mkenya anafaa kutolewa uhai wake kwa sababu ya kukataa uongozi mbaya.